National Al Ahly kutua leo usiku Dar es Salaam. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa katika uha wa michezo na burudani, si hapa Tanzania pekee, lakini pia mpaka katika bara zima la Afrika. Wakati huu ni kuelekea uzinduzi wa mashindano ya African Football League ambayo yanatarajiwa kufanyika kwa mara ya kwanza mwaka huu 2023, yakizinduliwa siku ya Ijumaa katika dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, ambapo mchezo wa ufunguzi unatarajiwa kuikutanisha timu mwenyeji Simba Sports Club ambao watakuwa wakivaana na kikosi cha National Al Ahly, mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wakilitwaa taji hilo msimu uliopita kwa kuibamiza Wydad Casablanca katika fainali mbili za mchezo huo wa fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa saa 12 kuanzia saa 12 jioni siku ya Ijumaa, na kuelekea katika mchezo huo imethibitishwa kuwa Al Ahly ama National Al Ahly Club of the Century wanatarajiwa kuwasili nchini Tanzania siku ya leo Jumatano usiku, tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo huo wa kihistoria. Ikumbukwe kwamba hii ni mara ya kwanza kabisa kwa michuano hiyo ya African Football League ambayo mara ya kwanza ilikuwa ikifahamika zaidi kwa jina la Super Cup ya Afrika, lakini wakati huu inafahamika kama African Football League. Inafanyika ikiwa inahusisha timu 8 ambazo kuendana na viwango vya shirikisho la soka Afrika CAF ndizo timu ambazo zimejikusanyia points nyingi zaidi katika mashindano ya kimataifa katika kipindi cha misimu mitano iliyopita, ambapo baadhi ya timu kubwa ambazo zinashiriki mashindano hayo ni kama vile TP Englebert Mazembe, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis, lakini pia Al Ahly na timu nyinginezo ikiwamo Masandawana, Mamelodi Sundowns. Ikumbukwe michuano hiyo inatarajiwa kuchezwa katika mfumo wa kuanzia hatua ya robo fainali, kisha nusu fainali na baadaye fainali. Mshindi wa mashindano hayo anatarajiwa kuzoa takribani kiasi cha Tanzania dola kiasi cha Tanzania bilioni 20, ambazo ni fedha nyingi kweli kweli katika mashindano ya kimataifa. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vinatarajiwa kuwa kivutio kikubwa katika mashindano hayo ni uwapo wa baadhi ya figures ama watu wakubwa katika historia ya soka, ikiripotiwa pia mkurugenzi wa michezo ama kiongozi wa michezo katika taasisi ya shirikisho la soka duniani kwa maana ya FIFA, Arsene Wenger, kocha wa zamani wa Arsenal, anatarajiwa pia kuwa sehemu ya wale ambao watakuwa katika dimba la Benjamin William Mkapa kushuhudia Simba ikimenyana na National Al Ahly katika mchezo huo ambao bila shaka ni mchezo wa kihistoria unaosubiriwa na wengi. Tayari mamlaka husika zimeweka wazi kwamba maandalizi ya mchezo huo Tayari mamlaka rasmi za mchezo huo zimethibitisha kwamba maandalizi yote yamekamilika kuelekea katika mchezo huo ambapo bila shaka umeshuhudia videos mbalimbali zikionyesha maandalizi ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini pia Simba wenyewe wamejinasibu kufanya vizuri katika mchezo huo. Hii ni Spotika Online TV, bila shaka atakuwa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kukuripotia kuhusiana na tukio hilo la kuwasili kwa National Al Ahly. Kama bado hujasema familia yetu, na nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kwa contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.